Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mapema leo hii tumepokea taarifa ambayo si nzuri sana kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kwa sababu ni wimbi la watu wengine kuendelea kujiuzulu, hususan wale watu ambao wameshikilia nyadhifa zao ndani ya chama hicho. Ninayo taarifa kutokea Ilala, Dar es Salaam, Tanzania, ambayo inaeleza meya wa manispaa Ilala, Dar es Salaam anaitwa Charles Kuyeko wa CHADEMA. Huyu leo hii ametangaza kujiuzulu wanachama wa CHADEMA na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Kuyeko ambaye ni diwani wa Bunyokwa anasema anamshukuru Rais wa Tanzania John Magufuli kwa kazi ya ajabu ya kutukuka ambayo anaifanya na kuomba Watanzania kumuunga mkono. Ni washukuru CHADEMA ambao walinipa nafasi ya kugombea kupitia kwao na mimi sikuwadharau. Nitaendelea kuwaheshimu, lakini mapenzi yangu ya dhati ni CCM, amesema Kuyeko. Amesema alikuwa akifurahishwa na jinsi Rais Magufuli akiwa waziri wa ujenzi jinsi alivyokuwa anafanya kazi. Naye mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Jumanne Shauri amezungumzia kuhusu taarifa hizo na anasema yeye yuko nje ya ofisi, lakini akadokeza, nimesikia taarifa hizo lakini sijapata barua. Naibu meya wa halmashauri hiyo Omari Kumbi la Moto amesema ni kweli Babu Kuyeko amejiuzulu leo. Kwa sasa mimi ndiye ninakaimu baada ya yeye kujiuzulu wadhifa huo, amesema Kumbi la Moto ambaye aliwahi kuwa diwani wa Kafu kabla ya kujiuzulu na kujiunga na CCM mwaka 2018. Msemaji wa CHADEMA Tumaini Makene amesema na wao wanaona taarifa katika mitandao, lakini kama chama hawajapata taarifa kamili ya meya wao kujiuzulu na kutimkia CCM. Hatua ya Kuyeko kutimkia CCM inawafanya CHADEMA kubaki na mamea wawili katika jiji la Dar es Salaam ambao ni Boniface Jacob wa Ubungo na Isaya Mwita wa jiji la Dar es Salaam. Taarifa zaidi kuhusiana na hili tutaendelea kukuletea kadri ambavyo tunaendelea kuzipata, lakini kwa sasa tunaomba uipokee hiyo kama ilivyo. Wakati haya yanatokea Dar es Salaam Tanzania, kule mkoani Manyara kwenye mji ule wa Mererani, wanachama zaidi ya 200 wakiwemo viongozi wa CHADEMA nao wametimkia CCM na kupokelewa na Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda. Huko CCM na wenyewe wameendelea kufanya maajabu yao. Kunayo taarifa inayosema kwamba kule Mererani Manyara Tanzania, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda amewapokea wanachama wapya wa upinzani 233 akiwemo aliyekuwa katibu wa CHADEMA wilaya Simanjiro na mwenyekiti wa vijana Bavicha mkoa wa Manyara anaitwa Frenki Oleleshwa. Wanachama hao wa CHADEMA wamepatiwa kadi za CCM na Pinda katika ziara ya siku 8 mkoa wa Manyara. Akizungumza kwa niaba ya wanachama wenzake, Oleleshwa amesema sababu za kuhamia CCM zipo nyingi, ila yale aliyokuwa anapigania alipokuwa CHADEMA yanafanyika CCM. CCM imeonyesha utashi mkubwa na uzalendo katika kuongoza nchi hii, hivyo tumeamua kuhamia huku ili kuunga mkono juhudi hizo, alisema Oleleshwa. Akizungumza baada ya kukabidhi kadi wanachama hao wapya sehemu mbalimbali wilayani Simanjiro, Pinda aliwapongeza kwa kujiunga na CCM. Pinda amesema hivi sasa Rais Magufuli anafanya kazi kubwa ya kufanikisha maendeleo, hivyo Watanzania wanapaswa kuunga mkono. Wakati haya yanajiri bwana, kule Zanzibar nako Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na Zitto Zuberi Kabwe ameendelea kujikusanyia wanachama wengi wa kutosha, ambapo mapema hiyo jana vijana wa ACT Wazalendo, vijana wa ngome ya ACT Wazalendo na wenyewe walifunguka kupokea wenzao waliokuwa viongozi ndani ya chama cha ACT cha Wananchi CUF, ambapo ni zaidi ya 1000 wametuarifu kwamba waliweza kuwapokea. Tunaweza tukajikumbusha taarifa hiyo.
Habari, kama mnavyojua, chama chetu kimepokea ugeni mzito hivi karibuni, nanyi mlikuwa mashahidi siku ya tarehe 18 ambapo viongozi waandamizi na wanachama mbalimbali wa kutoka kwenye chama cha wananchi CUF wakiongozwa na ndugu Maalim Seif Sharif Hamad walipotangaza rasmi kujiunga na chama chetu cha ACT Wazalendo. Mshtuko huu ambao ulitokea siku ya tarehe 18 umeendelea kuleta dhuruba kwenye kila kona ya nchi yetu kwa mamia na maelfu ya wanachama ambao walikuwa ndani ya chama cha wananchi CUF kuendelea kujiunga na chama chetu cha ACT Wazalendo. Leo hii sisi vijana wa ACT Wazalendo tunatumia fursa hii kuwakaribisha rasmi, kuwakaribisha viongozi hao waandamizi katika siasa Za nchi yetu kuwakaribisha wanachama ambao wameamua kuja kuungana na sisi ACT Wazalendo katika safari yetu ya kutafuta mabadiliko ya kweli. Tunawakaribisha kwa mikono yote miwili, tunawakaribisha kwa moyo wote wa dhati ndani ya chama chetu ili tuweze kuendeleza mapambano ya kudai haki na demokrasia katika nchi yetu. Ndugu zangu wanahabari, kwa namna ya pekee kabisa, sisi ngome ya vijana wa chama cha ACT Wazalendo, sisi vijana wa chama cha ACT Wazalendo tunamkaribisha ndugu Maalim Seif katika safari hii mpya ya mapambano kupitia ACT Wazalendo. Uamuzi wake wa kujiunga na chama chetu cha ACT Wazalendo ni uamuzi ambao haukutarajiwa wala kutegemewa na walio wengi. Kwetu sisi vijana wa ACT Wazalendo, uamuzi wa Maalim Seif Sharif Hamad kujiunga nasi umetupa somo kubwa sana na una maana kubwa katika siasa zetu sisi vijana. Hebu tufikirie, Tanzania kuna vyama visivyopungua 20 ambavyo vina umri mkubwa kuliko chama chetu cha ACT Wazalendo. Lakini jemedari huyu, mwamba huyu ambaye ni mpigania haki, asiyekubali kuyumbishwa, ambaye ana historia ambaye haiwezi kafutika katika nchi yetu, akaamua kuviacha hivyo vyama vyote pamoja na wanachama wenzake wengine waangamizi kuja kuungana na sisi ACT Wazalendo. Hiyo ni zaidi ya zawadi kwetu sisi vijana wa ACT Wazalendo. Ndugu zangu wanahabari, bahati mzuri sana Maalim Seif wakati anakabidhiwa kadi hapa siku ya tarehe 19 alitamka na aliongea dhahiri sababu zilizomfanya yeye kuamua kuungana na sisi na asiende kuungana na vyama vingine. Tunamshukuru sana Maalim Seif, tunamshukuru sana mzee wetu kwa kuja kutufungulia ukurasa mpya wa mapambano. Ndugu wanahabari, sisi vijana wa ACT Wazalendo tunawahakikishia wanachama wote wapya akiwemo na kiongozi Maalim Seif Sharif Hamad kwamba tupo pamoja nao na hakika hawatajutia maamuzi yao ya kujiunga na chama cha ACT Wazalendo. Tunawahakikishia kwamba ACT Wazalendo ni salama na watapata ushirikiano uliotukuka kutoka kwa vijana wa chama cha ACT Wazalendo. Kwa namna ya pekee kabisa tunapenda kukipongeza chama chetu kwa kumpatia kadi namba 1 Maalim Seif. Ni uamuzi, sisi vijana wa ACT Wazalendo tunaona ni uamuzi sahihi na umekipambanua chama chetu kwamba si chama chenye matabaka, sio chama chenye ubaguzi, sio chama chenye ukanda au usehemu, kwa mwanachama mkongwe ambaye alistahili kutunukiwa na taifa hili kwa mapambano aliyoyafanya kwa kipindi kirefu cha muda wake hapa duniani. Sisi ACT Wazalendo tumemtunuku kadi namba 1. Ni uamuzi sahihi. Hii inatoa picha na taswira kwa jamii huko nje kwamba ACT Wazalendo ni chama chenye misingi imara. Hivi ni nani leo ambaye atamkaribisha Maalim Seif na asimtunukie? Tumeamua na tunawapongeza sana viongozi wa chama kwa kuamua kumpa kadi nambari 1. Mimi nipotoka chama hiki tunaanza kukisajili sina kadi namba 1. Zito yuko chama hiki tunakianzisha na kadi namba 8, ana kadi namba 1. Kwa hiyo ndugu zetu wa Unguja na Pemba, tunaomba mujue kwamba sisi vijana wa ACT Wazalendo tumempokea kiongozi wetu Maalim Seif kwa mikono miwili, tumemkabidhi heshima kubwa kwenye chama hii na tutaenda naye hatua kwa hatua, miguu kwa mguu, Unguja, Pemba na Bara. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa namna ya pekee kabisa, ujio huu wa viongozi waandamizi wa chama cha wananchi CUF au CUF umechangia mamilioni ya wanachama kujiunga na chama chetu. Mbele yenu hapa sisi ngome ya vijana chama cha ACT Wazalendo hii leo tunawapokea rasmi viongozi wa kitaifa waliokuwa viongozi wa kitaifa wa baraza la chama cha wananchi CUF CUF, walikuwa wanaita UVCAF, si ndivyo jamani? Tunawapokea rasmi kabisa Kwenye chama chetu baraza, Sawa sawa, naitwa Baraza la Vijana la Chama cha Wananchi CUF, JUVICUF. Kwa leo hii tunawapokea rasmi kabisa kwenye chama chetu. Tunawaomba ndugu zetu muje.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.